Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu wanadamu, amani ya Mungu iwe kwenu wote duniani. Leo pia niko mbele yako kukuletea ndoto, tafsiri ya ndoto ya kitanda kwa watu wenye mahusiano. Na pia mtu mwenye mahusiano, mtu mwenye mwenza, maana yake mahusiano ya kindoa, ya kimwili, au ni mchumba, mna mahusiano ya kiuchumba. Ukiota kitanda chako kimevunjika miguu, kitanda chako kimevunjika miguu ni dalili ya matatizo, ni dalili ya msukosuko ama kifo ka baadhi ya wazazi, mmoja wa wazazi kama wazazi wa mwanamke ama wazazi wa mwanamume. Kwa hiyo ni ndoto ambayo ni mbaya, ndoto ya balaa, ndoto ya msukosuko, ndoto mbaya kabisa kabisa. Na ukitaka kujua ni wazazi wa upande gani, kitanda tumesema tafsiri yake ni mahusiano, ni ndoa. Miguu ya kitanda tunasema ni wazazi wa wanandoa au wazazi wa watu wenye mahusiano ya kindoa. Kwa hiyo miguu ya upande wa kichwani ina tafsiri ya wazazi wa kiume. Miguu ya upande wa miguuni, unapolala miguuni wa kitanda, tafsiri yake ni wazazi wa kike. Lakini upande wa kulia, miguu ya upande wa kulia ni wazazi wa mwanamume, na miguu ya upande wa kushoto ni wazazi wa upande wa mwanamke. Kwa hiyo ukiona kitanda chako wewe ambaye una mahusiano na mtu, ukiona kitanda chako kimevunjika mguu wa kulia upande wa kichwa, ni dalili ya mzazi kupata matatizo, misukosuko, balaa, na huyo ni mzazi ambaye itakuwa mzazi wa upande wa mwanamume na ni baba, ama wale ambao wanaoshikamana na baba, kwa maana baba mdogo, ama inawezekana ikawa shangazi, na kadhalika. Lakini ukiona kitanda chako kimevunjika mguu upande wa kulia, na mguu ule ni mguu wa upande wa miguuni, unapolala wewe ni sehemu ya miguuni, basi ni dalili ya kupata matatizo, nuksi au kifo kwa mzazi upande wa mwanamume. Mzazi upande wa mwanamume ambaye atakuwa ni mama wa mwanamume na wale ndugu wanaoshikamana na mama, kwa maana ya mjomba na mama wadogo. Na ukiona kitanda chako kimevunjika mguu, lakini mguu wa upande wa kushoto, kichwani upande wa kushoto, ni ishara ya baba mkwe, ni ishara ya mzazi wa upande wa mwanamke, lakini mzazi wa kiume na wale wanaoshikamana na mzazi huyu wa kiume, kwa maana ya mkwe mdogo au mashangazi wa mke wako. Na ukiona kitanda kimevunjika mguu upande wa kushoto, lakini ni mguu wa sehemu ya miguuni, ukilala wewe kwamba ni miguuni kwako upande wa kushoto, basi ni dalili kwamba atapata matatizo mkwe wa kike, mama wa mwanamke anaweza akafariki dunia akapata misukosuko na balaa, ama wale wanaoshikamana na mama huyo, kwa maana ya mama mkwe mdogo na kaka zake hali kadhalika. Kwa hiyo ndoto ya kitanda ni ndoto ambayo inaashiria mambo ya mahusiano kati ya mtu na mwenza wake. Ungana na mimi, endelea kufuatilia na subscribe ili uweze kupata vipindi vingine ambavyo nitakavyovitoa. Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.